Sema. Wow, karibu hapo. Asante, mambo vipi?
Ah, 20. Jamani we dada, mbona unanisukuma? Mimi shabiki tu ndugu yangu. Hebu mimi sije nikavunjwa miguu.
Kitu gani umefanya?
Nimefanya kazi yangu.
Kazi yako ndio unasukuma watu.
Nimefanya kazi yangu ipasavyo, utakaje?
Sidhani kama unafanya sawa.
Sikiliza nikwambie. Kila nitakachofanya utaona sio sawa. Lakini ndio kazi inayopasa nikufanyie. Maana naona kila ninachofanya kwako unaona hakifai. Kama vipi kazi yako mimi sitaki, tafuta bodyguard mwingine. Mimi siwezi kufanya kazi ambayo kila sehemu mara hivi kila kitu ninachofanya kwako unakiona kibaya. Tafuta mwingine akulinde.
Bwana poa bwana, baadaye. Poa. Lea. Wenzetu baba.
Nini leo unafanya? Mbona usukuma shabiki? Tumemkagua tiketi ndani yuko vizuri. Tunakuja unamsukuma kwa nini?
Unaona gani kama ni shabiki? Na kuuliza unaona gani kama anajua?
Mtu katoka mbali, kaja kuingia kumpata ndani ya nyumba.
Sikiliza sikiliza, unapita msanii mkubwa sana. Je, kama katumwa kutoka Temeke, Upanga au Manzese?
Lakini leo sio fair kwa sababu kuna shabiki wangapi ndani bwana, mpaka kumpoint yule bwana, acha upumbavu leo.
Tazama ulivyokuwa bwege.
Mimi mwenyewe.
Uliacha kazi yako ya ulinzi, unaanza kutafuta wewe.
Mimi wewe.
Wewe shabiki tu, wewe pumbavu tu, wewe nini? Wewe unaniambia nini wewe? Unaniambia nini?
Sasa
Wewe utaniambia nini?
kisa la sina kabisa. Haya mambo lazima tuweke taratibu. Hii ni kazi, wote tunafanya kazi katika ukumbi huu. Lazima tuende tuweke mambo taratibu. Wewe tunaomba
Na ndio maana nimefanya kazi yangu. Hii ndio kazi ambayo nataka kufanya.
tuangalie
Hata pumbavu ndio hii kazi yako wewe.
kitu, tuangalie mambo ya kazi bwana.
Umeona sasa? Umeona sasa? Nini sasa? Usingeenda yote angekukuta. Sasa ule twende na subiri bwana.
Ngoja, hebu ngoja kwanza bwana, ngoja ngoja kwanza bwana.
Bila kukukanda unafikiri utapungua mkono. Hem, tulia bwana. Wewe unajijua muoga, kwa nini ulienda?
Ndio wakati wake bwana, hebu ngoja ngoja ngoja.
Nini? Subiri sasa nimalizie.
Sasa kwani wakati wake huu sasa, mbona unanisimanga sasa?
Ndio, lakini mimi si nilikwambia usiende.
Sasa ndio nsimange.
Ah.
Ah.
Kwa mimi hapa nilipo nakuonea. Wewe watu wengine si mpoje huko, si mpendweje. Muona mkono ulivyovimba huko. Hebu acha kulia bwana. Cheki mkono unavimba.
Tayari bwana. Tayari bwana. Sawa.
Unajifanya muoga.
Tayari sasa.
Niendelee.
Mimi niko ndani. Sawa.
Utoroke tena eh?
Habari za leo ndugu wapenzi watazamaji wa Creator Television. Ni imani yangu kwamba tumekutana tena katika kipindi chako unachokipenda cha Brigita na Star. Na katika kipindi hiki kama kawaida tunakuwa na star. Na kwa siku hiyo tunakuwa tunazungumzia maisha ya star wetu na kazi anazozifanya. Kwa hiyo awe ni wa filamu, awe ni star wa kitu chochote, awe ni mfanyabiashara mkubwa, wote tunawaleta hapa katika studio zetu na sisi tuweze kuwafahamu kiundani zaidi. Na katika kipindi chako niko leo kama kawaida yangu Brigita Senge ndio nitakaye kuendeshea kipindi hiki. Na katika studio zetu tuna mgeni leo katika kipindi. Nafikiri nilipata messages nyingi sana wakiniomba kwamba niweze kumleta katika kipindi changu, na leo nafikiri nimefanikisha. Tunaye mwenyewe atajitambulisha ni nani. Karibu
Asante. Bana, kwa wanaonifahamu ni 20%. Kwa wasiofahamu kiundani, mimi ni Abasi Kinzasa, kwa sababu 20% ni jina la muziki. Kwa hiyo leo tuko pamoja katika kipindi hichi cha Brigita na Star.
na star ya.
Kwa hiyo karibuni sana. Na kuhusu kuanza muziki, nimeanza muziki kipindi cha muda mrefu sana, na waliosababisha niwe mwanamuziki ni wale watu walikuwa wanaona kipaji changu wakasema kwamba maybe unaweza. Kwa hiyo nikajaribu, na kweli mpaka leo hii nimepewa support kubwa na niko kama mwanamuziki.
Okay, sasa hapo itakuwa mashabiki wako nafikiri wangependa pia kufahamu labda ni nani hasa aliyekuwa labda akikuvuta huku kwenye mziki, kwa sababu kutoka kule mpaka kuja kusimama na watu wakakukubali na unakubalika sana, na si hapa tu Tanzania, nafikiri Afrika Mashariki na nje pia. Labda ni nani ambaye aliweza kukuvuta huku kwenye mziki hasa?
Mwanzoni nilikuwa sina kampani kubwa kama sasa, na mwanzoni nilikuwa sina mshauri kama sasa, lakini mwanzoni kulikuwa na wengi ambao walikuwa wanaweza wakanikwamisha, isipokuwa kulikuwa na wachache ambao ndio walikuwa wanaona kipaji changu na kuona kwamba maybe hichi ni kitu cha kawaida, japo kwa watu wengine ilikuwa ni uhuni, kwa sababu muziki mimi nilikuwa naufanyia kijijini, yani sehemu ambayo ni kijiji. Kwa hiyo kutoka kijijini mpaka muziki wako ukutoe huko uliko mpaka ufike sehemu nyingine na nyingine, uweze kuwa mtu wa kimataifa, sio kazi ndogo. Kwa hiyo naweza nikasema nilianza kushauriwa na watu wangu wa karibu.
Okay.
Kulikuwa na mtu anaitwa Saleki Edu, huyo alikuwa anawahi kuona kwamba mimi naandika nyimbo za watu na naziclaim na nakuimba kama wanavyoimba wao, na sometimes natoa mapungufu yao na makosa yao, nasema ah, ni kweli, kwa sababu ilikuwa inafikia kipindi tunasikiliza kipindi cha radio cha Bongo Flava mwanzo hadi mwisho, lakini mimi naimba wimbo mmoja tu, nasema yani nyimbo zote zilizoimbwa, wimbo wewe ni mkali kuliko zote, japo wa kwako haujarekodiwa.
Ndio. Ndio. Na labda kwa kipindi hicho labda ulikuwa unapenda kuimba labda kopi ya nani mpaka watu wakawa wamevutika kwa kwambia kweli 20 unaweza, 20 unaweza.
Nilikuwa napenda kuimba kama Bob Marley, nilikuwa napenda kuimba kama watu hapa nyumbani kama Juma Nature, kama Afande Sele, kwa sababu wao ni watu ambao walinitangulia hatua kadhaa.
Okay. Okay. Na labda unaweza ukakumbuka ilikuwa ni mwaka gani labda?
Ni miaka ya 90 na
Lakini 20 nafikiri mpaka sasa hivi wewe ni mwanamuziki mkubwa sana katika hii nchi yetu, hakuna ambaye mtu hakufahamu katika huu ulimwengu wa muziki. Na labda tu nikuulize hili swali kwa sababu nimepata maoni kwamba kuna mtazamaji wangu ameniweza kuni SMS hapa na amesema kwamba 20 tulizoea kuona katika muziki unaimba na muziki wako tumeukubali,
ndio.
lakini je, tukaja tukakuona kwenye filamu pia. Ilikuwaje kutoka kwenye muziki na kuingia kwenye filamu? Nini hasa kilikusukuma?
Muziki na filamu, watu naomba waelewe kwamba muziki na filamu ni vitu ambavyo vinategemeana. Kwanza, mtu ambaye ni mtunzi, basi huyo ni mtunzi tu, kwa sababu mtunzi wa filamu anao uwezo wa kuandika muziki. Isipokuwa mtunzi wa filamu hajali mashairi wala hajali vina, isipokuwa utunzi ni utunzi tu.
Ndio.
Kama unavyoitunga nyimbo au unavyotunga wimbo ndivyo unavyotunga filamu, na kama unavyoianza safari ndivyo unavyoanza hata kula. Kwa sababu kuanza safari ni hatua moja, basi hata kula utaanza na tonge la kwanza.
Okay. Sawa sawa. Basi mimi na imani kwamba watazamaji wangu wa kipindi cha Bridget na Star wetu leo kama mnavyomuona ameshine, na huyo ndo 20% kwa wale ambao sidhani kama kuna ambaye kweli hamfahamu 20. Alafu sasa 20, kuna swali. 20, katika nyimbo zako ambazo zote umewahi kuimba, umeanza kutunga mashairi na kurekodi nyimbo nyingi, nafikiri mpaka sasa hivi una nyimbo nyingi sana. Kuna wimbo mmoja tu ambao labda unaweza ukakumbuka kwamba katika nyimbo zangu zote ambazo nimefanya, lakini huu hapa naupenda. Yaani mwenyewe ukisikia hapa, yani napenda sana.
Kiukweli mimi naimbaga nyimbo kwa ajili ya watu wote, sio kwa ajili yangu mimi.
Kweli?
Isipokuwa mimi naamini kwamba wimbo wowote ambao nikiimba utakuwa ni sawa tu, kwa sababu naimba kwa sababu yao. Kila wimbo unamhusu mwingine. Mane Mane inamhusu huyu, Mama Neema inamhusu huyu, Marumbano inamhusu huyu, Maria Urithi inamhusu huyu, Tamaa Mbaya inamhusu mwingine. Yaani kwa hiyo nyimbo zangu zote zina uzito mmoja kwa upande wangu, na ndio maana mimi hata katika kutoa nyimbo natoa kwa wakati ambao nataka mimi, kwa sababu kutoa nyingine na nyingine ni kuiua nyingine.
Okay, hapo. Sawa sawa.
Yeah.
Kuna point imenishtua kidogo. Kuna nyimbo inaitwa Mali ya Urithi.
Ndio.
Hiyo ni mpya?
Ni wimbo ambao unachezwa kwa sasa, lakini ni mpya pengine kwako kwa sababu wewe hujaupata kwenye kipindi chako.
Ah, okay. Basi hata kidogo. Basi na labda mimi na watazamaji wengine pia sio mbaya ukawapa kidogo kionjo ili watambue uwepo wako.
Picha linaanza, baba kapata kiwanja, ukaenda kwa waganga ili ashindwe kujenga, hilo Mungu akapinga. Mungu akapinga, akamjalia kujenga, tukasahau kupanga. Kumbe wewe ulipinda, ulipinda, ukawa unamuwinda, ukamuwinda. Alipokuwa mgonjwa haukuja kumuona, alipokufa wa kwanza ama ulikuja kutafuna. Mali za urithi zisifanye utuue, mali zetu sisi vipi zikufae wewe. Ulilialia, kumbe ni mubaya kufurahia, uliona haya.
Asante sana 20. Safi. Hai jamani. Mali za urithi hizo sisi tufanye.
Tuwale.
Wewe 20 hapa sherehe unatoa wapi? Mbona nyimbo zako zinakuwa yani, unajua nyimbo zako zinagusa sana jamii.
Na mimi niko kwenye jamii na naishi na jamii. Kwa hiyo natoa kwenye jamii.
Okay, vizuri sana.
Ndio.
Basi Bridget na Star ndio inaelekea ukingoni namna hiyo, na 20 ndio huyo ameshatupa kionjo kidogo. Nimshukuru mpiga picha wangu ambaye ndio alikuwa akinifanikishia zoezi langu hili la leo la kufanya kipindi na 20% ambaye ni Dhahir Mayanga. Asante sana, maana wewe umehakikisha mwanzo mpaka mwisho wa kipindi tumekwenda sawa. Tukutane tena katika siku nyingine saa kama kawaida.
Kama Denge hajakubali.
Ila unajua nini Kepi? Huyu kaka yetu sijui roho yake kaichukua. Unajua na roho mbaya sana.
Hivi Damei, kuulize swali moja.
Niulize.
Ni kwa nini Kamadenge hapendi sisi twende shule?
Mdogo wangu. Kama Denge hilo jibu analo yeye mwenyewe. Si umeona jinsi tunavyoongea kuhusu kwenda shule lakini hataki kutuelewa.
Ila sisi ndo tunataka tukaze buti tung'ang'anize Kamadenge hadi twende shule. Tatizo unanitegea mimi nikienda kule naenda peke yangu.
Sio hivyo. Sasa Kepi tufanyaje? Kuongea tumeongea kila siku swala ni hilo hilo, hataki kutuelewa.
Mimi nakutegemea dadangu, twende kule wote unaniangusha. Ila mimi sikubali hadi niende shule. Na wewe ndio mimi nakukazania ili ufanye mitihani, wenzako wanakaribia kufanya mitihani.
Anasema atupe kufanya biashara, hebu fikiria tunafanya biashara gani mdogo wangu?
Tena umenikumbusha wewe, hivyo miogo yako utakanga mwenyewe na kuuza unauza mwenyewe. Mimi sikubali hadi niende shule.
Tumsikize sasa tutafanyaje? Mwenyewe kaamua kufanya hivyo, sasa tutafanyaje? Saa nyingine una akili sana wewe.
Kwani mimi muda mwingine sina akili?
Saa nyingine unavyoongea takataka tu. Unafaa kutia kichefuchefu.
Ila mimi ujue hili swala la kwenda shule ujue mimi sielewi.
Amjambo.
Jambo, shikamoo shangazi.
Mtume njani uma. Hivi kuna viazi hata vya kuchemsha? Nikala.
Hamna shangazi.
Ulimweka mfanyakazi wako?
Nyie si wafanyakazi wangu ila nyie ni watoto wangu. Mimi mwanangu, mbona sielewi elewi kuhusu shule? Naona mpompo tu.
Shangazi, unavyojua kama hivyo tumeshambembeza kama Denge sana kuhusu la kwenda shule lakini hataki kutuelewa, sasa tunashindwa tufanyeje?
Sisi shule tunataka ila ushauri wako hatutaki.
Wala usiwe na wasiwasi. Unapenda shule mama? Nitamshawishi Madenge mpaka mtaenda shule.
Kepi mdogo wangu, hata kama humpendi shangazi, jaribu hata kumsikiliza maneno yake.
Niache. Nimsikilize nini huyu? Tushamzoea.
Sasa Kepi, usiponisikiliza mimi utamsikiliza nani? Msijali, shule lazima muende. Mmesikia wanangu?
Sisi shule tunapenda, ila ushauri wewe, wembea wewe, utupe ushauri sio wa kwenda shule wala tutaki, ila shule tunataka vizuri.
Na kumshauri na nani zaidi ya mimi shangazi yako? Umshauri na nani zaidi ya kwangu mimi? Ila usijali Kepi, utaenda shule. Umesikia mama? Sasa Mei, mbona sielewi? Umadenge.
Magamba nzima na kijiredio 20 20 20. Hivi 20 ni nani?
Tunatembea naye sisi, ukamuulize mwenyewe.
Kepi. Kuuliza nimefanya kosa lazima kiniume. Madenge mimi ni mwanangu.
Wewe kamuulize mwenyewe, sisi hatutembei naye.
Kepi. Kepi, si maneno ya kusema hayo mwanangu. Mimi kinaniuma, ile ni damu yangu kutwa. Mambo ni hayo tu. Mji mzima msema Madenge.
Wewe nenda zako huko, tushakuzoea.
Sasa niondoke niende wapi? Na hapa ni kwangu. Mei mama, wala usijali. Haya mambo nayafuatilia. Utaenda shule. Umesikia mama eh?
Sawa shangazi, sawa.
Umesikia?
Sawa.
Ngoja mimi niende. Umesikia mwanangu?
Haya shangazi.
Haya.
Haya. Sawa, sawa shangazi.
Sawa mama. Haya, haya mwanangu.
Haya shangazi.
Nenda huko. Na hivi na huyo shangazi wako mshanivuruga.
Mimi nimekuvuruga mimi, nimekuvuruga shangazi.
Yaani wote mmenivuruga. Sisi tulikuwa tunaongea mambo yetu ya maana hapa na discuss kuliko shule. Huyu shangazi yako anakuja hapa.
Basi yaishe, mimi wala sitaki kuendelea kuongea maneno mengine, bora tu niache nilale zangu.
Tena na wewe yule shangazi yako yule. He. Angalia. Yakakuingiza cho cha walevi bure. Wewe potezea tu.
Mimi nishachoka.
Haina tatizo.
Oya, oya, oya. Hivi ni sister. Tunafahamu. Auntie. Sister. Sorry. Samahani kidogo.
Samahani.
Habari yako?
Nzuri.
Salama. Auntie, kama sijui nakufananisha, sijui ndo wewe.
Nifananisha? Nanifananisha na nani jamani?
Kuna dada mmoja ni mtangazaji, sijui ndo wewe vile.
Ndio mimi Brigita, mnamzungumzia?
Yeah, Brigita ndio, Brigita.
Ndio mimi jamani, kumbe mnanijua
Yes, tunakujua na tunafuatilia sana yani.
kweli?
Yeah.
Ah, sasa kama mnafuatilia kipindi changu, Brigita anatangaza kipindi gani?
Kweli. Unajua nini? Kipindi kimoja hivi kinaitwa Brigita na Star.
Na saa.
Yeah. Ndio hicho, mimi mfuatiliaji sana yani.
Sawa sawa.
Free sana.
Sasa mlisikia show ya 20?
Tulisikia kwamba 20% ya asilimia zote anaangusha bonge moja la show, sijui katika ukumbi gani vile.
Le Grand la Kasachika.
Alafu ni sijui tulisikia sijui ni tarehe sijui 20 sijui.
No, tarehe 7 ambayo ni kesho.
Aha, ni tarehe 7.
Yeah.
Okay, hamna tatizo.
Si mtakuja lakini?
Tutakuja lakini tutakuja dadangu, lakini
Mtakuja eh? Vipi, mbona mnajiumauma?
sio unajua tena mfuko ndugu wangu kabaya tena.
Au kwa sababu mmekutana na Brigita?
Hapana, sio hivyo. Si unajua tena hali ya maisha.
Okay, basi haina shida. Mimi kwa kuwa mmenionyesha kitu fulani cha kunipenda na kufuatilia vipindi vyangu, niwaunge mkono. Naomba kesho mje kwenye ofisi zetu, nitawapa complimentary tickets.
Complimentary tena.
Nitawapa.
Shukrani sana dadangu.
Mwingie bure kabisa kwa ajili yangu.
Asante sana.
Fanya hivi, kesho saa 4 mmoja wenu aje pale ofisi zetu za Creator Television.
Okay.
Tawapatia tickets zote 4.
Hamna tatizo. Asante sana, shukrani dadangu.
Haya, okay, asanteni.
Okay.
Bye.
Bye.
Haya, bye. Sasa hivi
Sawa. Ah, ndio samahani, hebu rudi kwanza. Unakwenda wapi?
tunakwenda ndani.
Unaenda ndani wapi?
Si ndani huko.
Ndani wapi? Mbona sikuelewi unaenda ndani wapi?
Na kwenda kwa 20.
Sina taarifa za kuja mtu yoyote.
Sasa kwa mimi haijalishi kwa sababu mimi ni girlfriend wake, kwa hiyo haina haja kila mtu ajue kwamba yani leo nitakuja hapa.
Huh?
Nakuja tu saa yote.
Eh? Unakuja kwa
Mimi ni girlfriend wake.
hivyo? Na ninachosikia ni kweli au naota?
Hivyo 20 anaweza kuwa na mtu kama wewe? Hebu jiangalie kwanza, unaweza kuwa na mtu kama 20 wewe? Dada, yaani umetoka huko. Wewe umekaa kwenye kioo lisaa zima. Naenda kwa upendo wangu 20. Mlango unaojua unaujua?
Na wewe nakwambia usinivuruge. Wewe unifahamu mimi na mimi wala sikufahamu.
Na sina shida kukufahamu mtu kama wewe.
Sasa mimi ujio wangu hapa kwenye hii nyumba, si kila mtu afahamu kama mimi nakuja hapa. Ni muda wote, saa yoyote. Nimekwambia mimi 20 ni boyfriend wangu.
Nimekwambia.
Nataka kwenda ndani kuonana naye. Na pia hapo tumebishana kama dakika 2 tu. Mimi niko nyuma, yeye anaingia ndani namuona.
Nisikilize. Umemuona? Ukumuona, haijalishi.
Wewe dada vipi?
Njia ulokuja unaijua? Mlango uliojia unajua?
Wewe dada una matatizo. Mimi sio mwenda wazimu. Nikatoka huko mguu mosi mguu pili kuja moja kwa moja, nimepita nyumba zote huko. Nikaja hapa. Hii nyumba naifahamu.
Kwa hiyo
Na mimi sina shida ya kujuana na wewe. Mimi najuana na 20. Wewe hapa ni kibaraka tu. Wewe ni nani?
aha.
Mlinzi?
Mimi ni mlinzi eh? Na hii ndio kazi yangu. Sasa wewe hamna kuingia kwa 20, uwe mguu mosi, mguu pili, mguu 12 utajua nimekwambia toka.
Hivi anti, samahani. Wewe ni mwanamke wake 20 au?
Sikiliza, iangalie hii sura. Hii sura sio ya mapenzi, hii sura ni ya kazi.
Sasa utanika, hebu subiri, subiri, hebu subiri, subiri, subiri kwanza, subiri, subiri, subiri kwanza.
Ah. Wewe nikusubiri nini?
Subiri nikwambie. Mimi sina kichaa. Nimepita nyumba zote nimekuja kuingia hapa. Pananihusu. Ndio maana. Sasa unajifanya askari sana, sijui mlinzi, sijui vitu gani. Wewe ndio usinifahamu mimi. Kama una huo askari kweli, nenda kapambana na Alshababi huko, sio mimi, sawa?
Wewe dada. Tena usinichanganye.
Jamani!
Pesa nitakupiga hapa.
Dada jamani, lakini una nini wewe dada umenipangia?
Nitakuangusha. Ah, nitakupiga sasa, nitakushusha. Nitakushusha sasa kuletea kesi hapa.
Huu mguu nimemfuata Madenge. Mimi sitaki shikamoo wenu kwa sababu ni amuongee watoto. Eh? Niwaambieje? Niwaambieje mpaka mnielewe? Sinauliza nyie. Tuseme hamnielewi. Nafundisha kitu gani? Mambo yote nimewafundisha. Hamwendi shule, hamnani. Mmekaa tu. Eh? Hivi ni kwa sababu gani watoto? Sinauliza nyie. Kwani nyie mmeshakuwa bubu eh? Au mmeshafundishwa ujeuri na wao Madenge? Mazali leo ningemkuta huyo kaka yenu, angenijua mimi ni nani, ningemuonyesha. Yaani kimya kimya. Huyu ndo anawafundisha ujeuri. Mmenyamaza kimya kwa ajili ya ukinyago.
Shika shangazi.
Shikamoo mwenyewe. Wewe ndio unafanya nyumba yangu pia ina jeuri wewe. Wewe ndio unaisababisha hii nyumba mpaka isambaratike. Mtoto mbaya wewe. Mtoto sikupendi wewe. Haya. Basi ungeniingia kwenye moyo wangu. Sitaki hata kukuona. Ni hiyo basi tu nifanyeje? Mmenisikia nilichowaambia? Mmenielewa? Vile vile tunaendelea. Mmenielewa nangu? Mmenielewa?
Endelea kuongea shangazi.
Marhaba baba.
Endelea kuongea.
Marhaba mwanangu.
Hivyo shangazi unanitafuta nini mimi?
Hamna neno marhaba.
Wewe unatafuta kitu gani wewe akishangazi?
Hamna neno.
Afu nanyi angalieni sana nyinyi. Sio angalieni sana nyinyi. Wewe unacheka nini? Unacheka nini wewe?
Wow baby,
Amekuruhusu nani kupita huko?
Nani wa kunizuia kuingia hapa?
20. Sitaki mazungumzo na wewe.
Mazungumzo na mimi yana.
Sitaki kuongea na wewe.
Kwa nini hutaki kuongea na mimi Birigita?
Nimeamua kukaa kimya.
Unaamua tu.
20, naomba usinivuruge tafadhali. Tatizo basi.
Baby.
Ah, hebu niache.
Sija kukuta kwenye hali hiyo. Naomba uniambie tatizo nini? Tatizo nini?
Wewe ukijua ulichokifanya, haufahamu ulichokifanya. Mimi ni mtu wa kudhalilishwa.
Na mimi? Mazungumzo na mimi yana.
Sitaki kuongea na wewe.
Kwa nini hutaki kuongea na mimi Birigita?
Wewe si unaona mimi kwako mimi si wa thamani.
Amekwambia nani?
Wewe 20 ni kusikia sauti yangu nje. Nagomba, nalalamika, nadhalilishwa. Eh? Nje kwako mimi wakukataza kuingia nje kwako. Hata kama sina promise 20, mimi kwako naingia saa yoyote.
Unachoamini bei
Hivi mimi 20 ilikuwa ni mtu wa kufanyiwa mambo yale?
wapi?
Mimi labda kama sio Bridget.
Umefanyiwa nini?
Yaani mimi nakuja kwako nafukuzwa kama mbwa.
Maybe ni wivu unakusumbua, lakini kiukweli wewe na mimi ndio watu ambao tunapaswa kuongea kama kunatokea tatizo. Siwezi kudhalilisha wewe Birigita. Tumeanza lini mapenzi mpaka leo ni kudhalilisha? Eh? Na ilikuwaje?
Tutaongea
Hebu niambie ilikuwaje?
20, niambie. Yule mdada, yule mwanamke alipata wapi nguvu mimi ya kunitoa nje na kunifukuza? Hali ya kuwa mimi nakuona wewe dakika mbili tu, wewe uko mbele yangu, mimi niko nyuma.
Inategemea. Naomba uelewe, aliyekufukuza pale si mimi, aliyekutana na wewe si mimi. Maybe umetukana, siwezi kujua, lakini si mimi aliyekutukana, na siwezi kuridhika endapo naona unatukana. Kama imetokea hivyo, mimi na wewe tukae chini tuongee Birigita.
20, mimi naomba tu niache.
Hapana, usiseme hivyo.
No. Naomba uniache. Mimi sitaki mjadala na wewe, sitaki chochote, sitaki kuongea na wewe, sitaki chochote mimi kwako. Kwanza tunaomba utoke. Yaani kama mimi nilivyofukuza. Wewe mwenyewe sijui ni mwanamke wako, sijui ni nani. Mimi 20.
Sasa mimi nifanyeje basi Birigita? Maana yake naona kwa hiyo na wewe unasema na mimi nitoke nje.
Ananitoa mimi toka nje na kunifukuza mimi mpaka getini. Toka ndio, toka kwangu. Sitaki kuongea na wewe, sitaki basi na wewe. Sitaki chochote.
Utaki kumaliza matatizo.
Sitaki. Na mambo yangu na vitu vyangu vya kufanya, mimi sio mtu wa kudhalilishwa.
Kumbe wewe kwa sababu una mambo yako.
Unaniumiza. Nenda.
Okay baby, lakini haujaelewa. Naondoka ila haujaelewa. Pata muda utaelewa. Ndio.
Acha tu iwe hivyo. Acha iwe hivyo 20. Miro imeniuma.
Sikuwa nafanya.
Miro imeniuma 20. Mapenzi yangu mimi yatese. Nenda tu.
Okay, poa.
Nenda tu.
Lakini Birigita.
Nenda, nenda 20, sitaki.
Poa. Lakini yeah.
Na huo mlango ulioingilia huo, naomba usije ukathubutu tena kuja kuingia hapo.
Okay baby.
Sikuhitaji, sikuhitaji, niache niendelee mambo yangu na kazi zangu nyingi za kufanya.
Hamna unachofahamu au unakosa kwa sababu hauna unachofahamu.
Nenda bwana 20, sitaki. Wewe ni wa kunidhalilisha wewe, kunifanya mimi nadhalilika, mimi naumia moyo wangu. Wewe, wewe. Wewe. Wewe.
Alhamdulillah. Hivyo hivyo bwana. Nilikuja kulipa lile deni.
Ah, sawa.
Kumbe shilingi ngapi vile?
Ilikuwa 1500.
Limba na vitunguu.
Vya shilingi ngapi?
Ndio vya 500.
Kwa hiyo shilingi 2000.
Sawa.
Haya, ulipe deni.
Madenge vipi?
Mambo vipi?
Sasa. Sasa.
Salama.
Madenge. Samahani rafiki yangu. Nimekuja kuomba samahani kwa yote yaliyotokea.
Basi, ondoka.
Madenge. Kumbuka hakuna binadamu mkamilifu. Kila binadamu kaumbwa na mapungufu.
Basi toka.
Tashi, toka.
Madenge.
Toka. Toka.
Madenge. Nimetoka huko kote nimekuja lengo langu niombe msamaha ndugu yangu. Haya maisha tu tunahangaika tu ndugu yangu. Shemeji. Naomba mnisamehe kwa yote yaliyotokea.
Tu hamna kumsikiliza huyu.
Madenge.
Nasema toka Tashi.
Nakuomba.
Tashi, nimekwambia ondoka, ondoka bwana, ondoka sawa?
Wewe kinachokuchekesha nini? Unajua dada mnafiki. Wewe nuksi sana unajua. Utaniletea balaa ujue. Mbwa nini wewe?
Tajiri la kijiji leo jomba msamaha. Ama kweli shetani akizeka kuweka malaika.
Wewe unachokitafuta utakipata kwangu. Wewe unachokitafuta utakipata.
Sasa tafuta nini?
Nenda nuksi wewe. Kwa matatizo wewe.
Shetani akizeka ugeuka malaika. Leo nalo leo umeniachana mpya.
Ndugu yangu. Haya maisha tunapita ndugu yangu. Nafahamu nimekukosea.
Ushamaliza Tashi?
Madenge.
Ushamaliza?
Ndio maana nimekaa nizungumze na wewe. Tuachane na hayo Madenge.
Hapana, toka. Toka. Ushamaliza, toka.
Nimetenda makosa ni kweli. Lakini hata siku ile unajua kabisa kwamba alishinikiza mimi nidai hela ni shangazi yako. Nilikuwa nakataa kuzungumza mimi. Kwanza ulikuwa unashinikiza shangazi yako nidai pesa.
Wewe hauna akili.
Ona sasa nimetoka nyumbani nimekuja kuomba msamaha kwako. Ni jinsi gani nafsi yangu imeniuma. Ni jinsi gani nimeumia ndani ya moyo wangu. Nimefikiria tulikotoka Madenge. Tumefanya mambo mangapi Madenge ndugu yangu?
Sihitaji msamaha wako. Sihitaji msamaha wako.
Madenge, hebu angalia watu wote wanapita hapa natizama mimi. Nalia mbele za watu. Furaha yako iko wapi? Unafurahi nini? Kwa nini usiwe na moyo wa huruma ndugu yangu? Hebu kuwa na moyo wa huruma ndugu yangu.
Tashi, ondoka, ondoka.
Nakuomba kuwa na moyo wa huruma.
Ah.
Nafsi yangu inaniuma. Ni kweli nimekukosea. Nakuomba Madenge, please rafiki yangu.
Tashi. Tashi, unanielewa lakini?
Angalia watu wote wanatizama mimi Madenge napiga magoti rafiki yangu mbele za watu.
Unanielewa lakini? Unanielewa ninachongea? Ondoka bwana Tashi, ondoka.
Madenge. Najua mapungufu yangu na ndio maana akili kosa kwako. Tazama nakulilia mbele yako. Nakupigia magoti. Madenge. Nakufikia mara mbili nakuomba.
Basi. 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 Hapa kwako basi basi.
Naomba mnisamehe kwa yote yaliyotokea.
Mbona hivi sasa? Mimi nimetoka zangu huko nyumbani kwako haupo. Nimefika hapo gengeni mmefunga. Bila shaka nikaja mtakopo hapa tu hapa shambani.
Sasa vipi leo? Hatuendi?
Nini?
Madenge unaanza kusahau sasa. Wewe ndio umesisitiza kwamba kesho nikupitie hapa twenzetu tukamcheki nini 20.
Ah.
Mimi nimekuja kwa sababu mwenyewe ulisema nikukumbushe na nikupitie. Nimekupitia kule haupo, gengeni haupo, ndio maana nikaja kupitia hapa. Twenzetu basi. Tena hii show ndio ya mwisho. Tanga kisha ni 20 akishapiga show hii, anaondoka kabisa pale Tanga anakupiga mikoa mingine. Apigi tena hapa. Twenzetu basi, unaenda uendi?
Wewe, aende wapi huyo?
Naenda.
Hujasikia ni anaenda Tanga. Huyu
Sikia.
Ngoja basi.
tunaenda Tanga kupiga show.
Sikia nikwambie Moji, leo haendi.
Ngoja jiandae.
Leo haendi.
Madenge unakwenda uendi?
Tunaenda bwana, ngoja.
Madenge unaenda wapi? Unaenda wapi Madenge?
Eh.
Leo haendi Tanga. Moji wewe, sikia, wewe ndio unampotosha mwenzio.
Washa mbona kwa hivyo wewe? Mimi napotosha.
Ndio. Yaani umemkuta mwenzio yuko shamba analima, unamtoa eti kwa sababu ya nani ya show ya 20.
Kuhusu 20. Hata kwa 20 huku kuna maana sana.
Sasa
Hebu kilo mke wangu hapa sasa unakosea. Hapo unakosea, sikia. Moja mimi hawezi kunipotosha hata mara moja katika hilo. Sawa? Mimi nimeanza kumfahamu Tonje kabla ya huyu. Sawa? Kwa hiyo hawezi kunipotosha. Mimi naenda kwenye show mara moja tu Tanga narudi. Nini?
kwa hiyo Moji kwa kutoa wapi hapo?
Shamba.
Kakukuta unafanya nini?
Nalima.
Unalima kwa ajili gani baadaye?
Shemeji acha wivu. Unajua zote hizo wivu.
Madenge, sio wivu Moji. Kuna mambo mengine ya kufanya sio ya kwenda kwenye show. Madenge leo haendi. Utaenda wewe.
Twende bwana.
Sasa tunaenda au vipi?
Kama unaenda nenda. Utanikuta. Utanikuta hapa nyumbani kwa sababu sina kwetu.
Tunaenda?
Nenda.
Madenge tunaenda.
Nenda, chukua jembe lako nenda.
Hebu ngoja sija kama makubwa wewe nenda.
Kwa uende leo. Shemeji wewe.
Angeenda aone na mimi hanikuti.
Umezunguka. Lakini shemeji unafanya sivyo kabisa yani.
Unampotosha mwenzio wewe.
Sasa napotosha.
Unazingua, nenda, upendi
Unazingua.
Basi jamani, si yaishe.
maendeleo. Nenda huko. Haendi leo.
Mke wangu.
Unaenda. Yaani kabisa umetoka hapa eti unavaa shati uondoke.
Basi, hebu yaishe.
Hivi huoni aibu?
Ngoja tuendelee na muziki wetu.
Kwa hiyo huyu ni wivu ndio ulikuwa unamsumbua.
Wivu lazima, masiara.
Sasa wivu na nini?
Ah, mpenzi wangu, lakini tunajua kwamba nakupenda.
Yeah, of course hata mimi nakupenda.
Eh, kwa kupenda wivu lazima. Na isitoshe pia unajua mimi kwamba nikija kwako nakuja mara mbili.
Ndio.
Nakuja kwa ajili ya kazi yangu kama mwandishi wa habari na pia nakuja kama mpenzi wangu.
Yeah. Yeah.
Nakwenda kwa mpenzi wangu na hapo hapo likitokea tukio napiga kazi.
Sasa umekuja katika pointi yangu, nikuulize.
Niulize.
Hivi huyu unafikiri yeye haelewi kwamba mwandishi wa habari anaruhusiwa kuingia katika kila sehemu ambayo kunaweza kukawa na habari? Kwa nini usitumie mbinu ya kwamba mimi ni mwandishi wa habari, alafu ile siku pengine ndio ikawa siku ya kukutambulisha kwa hawa?
Wewe 20, unafikiri palikuwa na maelewano?
Lakini ulikuwa umeelewa vipi?
Kasema hapa pana kitu niliumia.
Hamna kitu. Eti kuna kitu kingine?
Ila siku nyingine usifanye hivyo utaniua.
Muulize, kuna kitu kingine?
Hamna bosi wangu, kazi tu, chochote zaidi ya kazi.
Wewe kweli
Wala usihofu.
Unasikia?
kweli.
Tuko hapa ili kujenga na sio kubomoa na wala sio kukumbuka vingi tulivyokosea.
Na sio kubomoa.
Maybe tunao sababu ya kuanza hapa tulipofikia ili kuanzia kesho mambo yaende mazuri. Lea, Birigita ndio kila kitu kwangu.
Wow.
Naomba uelewe hivyo. Ndio maana sisumbuliwi na promotion za magazeti.
Ai, 20 kwa kujifagilia.
Kwa sababu sio kujifagilia, acha nimwambie.
Ndio maana sisumbuliwi.
Namwambia. Na kama unaona sura yake usiku wa manane, usiku wa kawaida, asubuhi, muda ambao unajua hata kama bosi amechoka, you need to come Where Slim? Unagonga mlango, unasema Giligita amekuja.
Nimekuja.
Pamoja sana bosi wangu, usijali.
Au sio?
Siti.
Hata wewe Zungu, si ndio? Eh?
Huyu ananifahamu. Huyu ananifahamu.
Anakufahamu lakini quiet boy huyu yuko quiet sana.
Huyu ana neno.
Mimi binafsi namfahamu sana.
Tunachotaka naye akufahamu na vile vile sina problem.
Lakini vipi kuhusu Lea kwa kipindi hiki kifupi tulichokuwa naye, ulichokuwa naye katika ufanyaji wa kazi zake?
Mwenyewe umeshuhudia ukiwa ni mmoja kati ya wahanga.
Wewe usipige watu wewe.
Wewe ni mmoja kati ya wahanga waliogarika la Lea.
20.
Lakini anafanya kazi vizuri. That's why na wewe mwenyewe uliingia katika wahanga wa kazi za huyu bibi.
Ningejuta. Ningechezea kichapo.
Hata Zungu ni mfanyakazi mzuri, ni komando Yosu. Yaani ukileta mambo yako yani yeye fast anakutuliza, lakini ni mkimya, quiet, cool man.
Kama kawaida. Vitasa.
Mimi nafikiri hata mashabiki wangu pia wananishangaa at some time kwamba 29 anatembelea na wababe.
Iliniuma. Wewe leo unapiga watu. Kweli unapiga watu.
Anasukuma huyu.
Mimi nafanya kazi yangu vile.
Baridi,
Naam baba.
kuna jambo nataka nikueleze.
Ndio. Mm.
Hii ni siri, sijawahi kukueleza.
Mm. Mm.
Hii jambo anaijua mama yako tu marehemu.
Mm. Nini baba?
Nina mlinzi wangu anaonilinda usiku na mchana, ninapotembea, ninaposhinda, ninapokaa, ninapolala.
Eh. Mm. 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 Mm.
Hapo ndani nina kibunduki changu,
Nasema nini?
nina kibastola changu kiko chini ya mto,
Eh. Mm.
na ninapotembea inakuwa kiunoni. Lakini ya Mungu ni mengi, huwezi jua mapenzi yake.
Mm. Mm.
Siku yoyote linapotokea la kutokea, hiyo bunduki rudishe polisi, na ukihitaji kuimiliki tena wewe, basi makaratasi yake yako kwenye kituo cha kitanda.
Mm. Sawa. Mm. Ndio. Mm. Mm. Sawa baba. Ila usitabiri mambo kama hayo baba. Binadamu kuumwa baba ni jambo la kawaida. Eh? Eh? Baba.
Oh.
Au
Nini wewe bwana?
Sikia, utaniwekea hiyo nani redio yangu ndani. Niwekee redio ndani, mimi naondoka ndio zangu Tanga. Sawa?
Kufa
Wewe niwekee hiyo ndani.
sasa ghafla hivyo jamani.
Wewe weka, kesho kutwa tutaonana, mimi nitarudi kesho kutwa, sawa?
Karibuni sana, tufurahi kwa pamoja. Karibuni sana wapendwa wa dada na wakaka. Sasa hivi kinachofuata ni kumkaribisha msanii wetu na si mwingine ni 20%.
Karibuni sana. Furaha ziwe nzuri jamani. Sasa kinachofuata bado tunaendelea na furaha ama kuburudika. Sasa baada ya show nafikiri kinachofuata sasa hivi, yoyote anayejisikia kupiga picha na msanii wetu na tuzo zake anakaribishwa. Jamani, hii ni fursa kwa kila mmoja anajisikia kupiga picha na msanii wetu. Yeah.
Combination Sound Kombinenga Alwatan 20 Pa Man Walter wasugulie.
Yeah, nafikiri msanii wetu amefika. Sasa tunaweza kuendelea. Ila ningeomba kwanza warembo kama watatu, wadada wazuri kama watatu. Ningeomba warembo wengine kama wawili. Sasa muda wa kupiga picha na msanii nafikiri umekwisha. Muda wa kupiga picha na msanii nafikiri umekwisha.
Kwani umpendi shangazi yake Mei?
Shangazi yangu ana nguvu. Si nyumbani akiongea pwa pwa afu twacheka.
Yaani huyu mimi juzi nimeenda kwao, shangazi yake kaniangalia na mimi nikakimbia. Lakini jirani nyuma mwanzo wa karate. Sio shangazi yake huyu.
Hamjui shangazi.
Wewe hujawahi kwenda kwa kina huyu. Yaani ungeenda kwa kina Mei wewe ndio ungeona. Lakini Mei, mimi kuna kitu nataka nikuulize. Unajua una wiki kadhaa hivi ulikuwa huji shule, ulikuwa na tatizo gani?
Baada ya mama baba kufariki na masuala ya ada, na nifanya nisije shule. Lakini wifi yangu amenisababisha mpaka nimerudi shule.
Ah, wifi yako anakupenda.
Lakini kuhusu Madenge hataki hata kusikia.
Ina huyu ampendi kaka yake.
Inaelekea pia mimi
Mei, wewe umpendi kaka yako ndio unamsemea vibaya.
sio kwa sipendi kama Madenge, ni siku swala shule. Sisi tumeongea mpaka kusugua na visigino, hataki hata kusikia. Lakini sasa hivi nawaza.
Wazo gani tena rafiki yangu Mei?
Yaani sasa hivi nipate bwana nizae.
Mei. Hebu rudia tena labda sijakusikia vizuri.
Nakwambia sasa hivi nipate bwana mimi nizae.
Yaani Mei, hizi wiki kadhaa ulizokaa nyumbani zimekuchanganya mpaka masuala ya shule sasa hivi umesahau, unawaza kuzaa na kuolewa.
Sio hivyo. Yaani hichi kipindi mimi nichoka nyumbani kuhusu masuala ya shule. Yaani mimi amenitoka kabisa.
Hata sikushauri.
Sio hivyo. Yaani najua mimi nimechoka sasa hivi. Nguo za nyumbani zile mnazojua vigaguro gaguro, lakini anapata bwana kama rejesha nguo yangu, hebu niangalieni. Hivi itakuwaje?
Mei, yaani huo uzuri unaoringia sasa hivi, huyo mwanamume anakupenda kwa sababu unavaa uniform, unapendeza kupita barabarani na kisketi chako hicho unapendeza, ndio maana mwanamume anakutamani. Lakini ngojea kuingiza hapo ndani ndio utaona uzuri wake.
Sio hivyo, mimi nakwambia huyu bwana hapa kijijini sasa mnamjua mwenye lala zake. Tashi. Mimi huyo huyo ndo nazaa naye.
Mei, rafiki yangu, jua kwamba elimu ndio kila kitu chako Mei. Yaani Mei, sijategemea yani. Kwa sababu wewe ndio ulikuwa unatushauri sisi kusoma, lakini nashangaa sasa hivi wewe unaanza kuongea masuala ya kuolewa na kuzaa. Lakini leo
Basi mashoga zangu basi machaneni nayo bwana.
yaani yeye sijapenda kiukweli. Sijafurahia.
Basi mbochaneni nayo, situendelee na mambo.
Sasa unasikia baridi usiyevaa sweta na hichi kikanga, si chepesi hicho kepi.
Eti sitaki kuvaa ili tusumbue pale kiumo.
Sasa mimi mtoto yupo mbali, nikaona nisindikize chumbani. Karibu.
Karibu. Kuna nini?
Hebu pita basi utuambie una tatizo gani tukusaidie. Ongea basi kama tunakusaidia tukusaidie.
Kuna matatizo gani?
Mimi kuna tatizo.
Shemu, ongea basi.
Tatizo liko Tanga. Tatizo limetokea Tanga.
Baada kuniambia una mimi nilijua tu ni kama denge, yaani na kama
Nitaishije na watoto jamani?
ai kaka.
Haya Pochi, kuna nini?
Kama denge.
Madenge kafanyaje?
Kama denge kamatwa na polisi.
Kwa kosa lipi?
Hatujui, tunaambiwa atafungwa.
Jamani, Mungu kweli anajua kulipa. Madenge na kunifunza mimi najipanga. Shangazi yake, damu yake. Yaani kanifanya kama mwizi. Kweli hamna nazi inayoshindana na jiwe. Madenge alishindana na mimi lakini Mungu kamuonyesha. Yaani mko huru. Mtajisikia yani mko, yani sijui nisemeje. Nimefurahije.
Hivi shangazi kweli ni binadamu wa kawaida? Hivi kweli ni binadamu wa kawaida? Yaani baada ya kuja hapa kutufariji unakuja kutuongezea maumivu. Tulitegemea ukija hapa utatufariji, lakini unakuja kutuongezea matatizo.
Unategemea sisi tukipata matatizo tukimbilie wapi kama sio kwako shangazi? Hapana. Ndio maana ukupata tunakaa madege wa baba kwa sababu ya roho yako mbaya. Shangazi, una roho mbaya, sijawahi kuona mwanamke mwenye roho mbaya kama wewe. Siwezi. Mimi siku hizi nakusikiliza wewe, lakini hapana. Sikutegemea kama una roho mbaya kiasi hicho.
Nisamehe mwanangu. Nisamehe.
Sijawahi kuona mwanamke mwenye roho kama wewe. Mimi nilikuwa upande wako siku zote, lakini leo hapana.
Nisamehe.
Hapana shangazi. Hapana.
Mwanangu, nisamehe, nisamehe mwanangu.
Siwezi, siwezi. Sisi tunakaa tunasema unakuja unatufariji, bado ndio unatuongezea machungu.
Basi yaishe mama, nisamehe, nisamehe mimi. Mei, najua kimekuma, nisamehe mwanangu. Nafsi nisuta. Nafsi nisuta mwanangu. Mei mwanangu, nafsi nisuta, nafsi nisuta. Usilie, Mei, nyamaza usilie. Kepi mama, nisameheni. Mei, sikia, tuko pamoja, nisamehe mwanangu.
Shangazi, hapana.
Yaishe, yaishe, tuna tukamwangalia.
Hapana shangazi. Sikutegemea kama unaweza kuwa na roho ya kinyama kiasi hicho. Sisi tulitegemea tukipata tatizo tumkimbilie nani kama sio wewe.
Mei,
Huo ni unyama shangazi. Wewe una roho ya ajabu sana.
nisamehe mwanangu, alikumbusha marehemu kaka wangu. Mwanangu, nisamehe tu tukamwangalie kaka yako mama. Nisamehe mama, nisamehe. Sio kusudio langu mama, nisamehe, twende. Twende mama. Twende mwanangu, twende. Tuko pamoja Kepi, nisamehe mwanangu, twende. Nisamehe, nisamehe bure jamani. Moyo nisuta, moyo nisuta baby. Twende mama. Twende mama, moyo nisuta baby. Ah, dunia hii nisamehe. Najua damu yangu nyie. Twende mama. Ah, Kepi, twende mwanangu. Tuko pamoja jamani.
Mheshimiwa Hakimu, shauri lipo mahakamani kwa ajili ya hukumu.
Mshtakiwa, simama. Hili ni shauri la jinai nambari 10 la 2013 ambapo mshtakiwa Madenge Magali, miaka 33, mfanya biashara Mguru, anashtakiwa kwa kosa la kujeruhi kwa risasi kinyume cha kifungu 241 sehemu ndogo A kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Mshtakiwa aliposomewa shtaka lake hapa mahakamani alikana kwamba hakutenda kosa hilo. Maelezo ya kosa ni kwamba Madenge Magali anatuhumiwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 8 2013 majira ya saa 4 usiku huko maeneo ya Tanga mjini katika ukumbi wa Lakasashika katika wilaya ya Tanga mjini mkoa wa Tanga, bila halali kwa makusudi ulimjeruhi Abasi Hamisi maarufu kama 20% kwa kumpiga risasi katika mkono wa kushoto na kumsababishia jeraha kubwa na maumivu makali, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria. Upande wa mashtaka uliita mashahidi watatu, na shahidi wa kwanza upande huo wa mashtaka alikuwa ni Abasi Hamisi maarufu kama 20% akiwa na miaka 26, ni mwanamuziki Muislamu, anaishi Dar es Salaam. Baada ya kuapishwa alisema yeye katika tarehe 10 mwezi wa 8 2013 katika ukumbi wa Lakasashika katika wilaya ya Tanga mjini alikuwa akifanya onyesho la muziki. Ilipofika majira ya saa 4 aliona ghasia na vurugu sehemu za mlangoni na akaona vurugu ile inaingia ndani. Na wakati anaendelea na onyesho lile akasikia mlio wa risasi. Ghafla alianguka chini na hakujua kitu gani kinaendelea. Baadaye alikuja kujistukia yuko hospitalini amelazwa. Alipokuwa akijibu hoja za mahakama, yeye alisema kwamba amemwona mshtakiwa hapa ndani wala hawajaonana mahali pengine popote. Na alizidi kusema kwamba hana uhakika wowote kama mshtakiwa huyu ndiye aliyempiga risasi au la. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ushahidi wake. Shahidi wa pili ni Daktari Mayanga Dhahiri ambaye ana miaka 26, Mpogoro, anaishi Tanga mjini. Yeye ni daktari katika hospitali ya mkoa Bomba. Baada ya kuapishwa alisema yeye anakumbuka mnamo tarehe 10 mwezi wa 8 2013 akiwa zamu katika hospitali hiyo majira ya saa 6 usiku alimpokea mgonjwa aitwaye Abasi Hamisi maarufu kama 20%, akamfanyia uchunguzi wa kidaktari katika jeraha lake na kugundua kuwa alikuwa amejeruhiwa kwa kupigwa risasi katika mkono wake wa kushoto. Alimtibu kwa kutoa risasi iliyokuwepo ndani ya mkono wake na kumsafisha kidonda na kumpa dawa za kupunguza maumivu. Na baada ya hapo alimlaza hospitalini pale kwa muda wa siku 2. Hatimaye alijaza PF3 ambayo aliitambua hapa mahakamani na ilitolewa hapa mahakamani na kupokelewa na mahakama hii kama kielelezo Exhibit P1. Shahidi wa tatu upande wa mashtaka alikuwa ni Koplo Juma Ali ambaye ana miaka 25, ni Mdigo, askari polisi na Muislamu. Na baada ya kuthibitishwa na yeye alisema tarehe 10 mwezi wa 8 2013 majira ya saa 4:10 usiku akiwa doria na askari wenzake wawili maeneo ya Tanga mjini katika ukumbi wa disco uitwao La Kasachika, alisikia mlio wa risasi ukitokea ndani ya jengo hilo, na ndipo alipofika pale mara moja na kukuta kwamba kumetokea tukio.
Mshtakiwa akiwa ameshika bastola yake yenye namba A 1020, na wakati huo huo Abasi Hamisi akiwa na galagala chini. Walimkamata mshtakiwa ambaye ni Madenge Magali na hatimaye walimpeleka Abasi Hamisi hospitalini ambapo alilazwa. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ushahidi. Madenge Magali, miaka 33, ni Mkristo, mfanyabiashara ambaye anaishi Magamba, Lushoto. Baada ya kuapishwa, alisema ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 8 2013 huko Tanga mjini katika ukumbi wa Lakasashika majira wa upande wa mashtaka. Mahakama ilimwona mshtakiwa anayo kesi ya kujibu na ilimtaka alete mashahidi wake katika utetezi wake. Shahidi wa upande wa utetezi ulikuwa kama ifuatavyo. Saa 4 usiku alikuwa akicheza muziki uliokuwa ukiporomoshwa na Abasi Hamis maarufu kama 20% ambaye ni shabiki wake mkubwa. Baada ya muda kulikuwa na kipindi cha kupiga picha na msanii huyo, na alipofika eneo hilo la kupiga picha alipo msanii huyo, alisukumwa na walinzi na akaanguka chini. Na alipoamka alitoa bastola kwa nia ya kutishia ili apate fursa ya kupiga picha na msanii, lakini kwa bahati mbaya risasi ikafyatuka na kumjeruhi mlalamikaji. Na alikuwa hajui matumizi sahihi ya silaha ile, kwani alikuwa ameichukua nyumbani kwao bila uhalali wowote. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ushahidi wa upande wa utetezi, na mshtakiwa hakuwa na shahidi yoyote. Baada ya mahakama kupitia ushahidi wa pande zote mbili, mahakama hii ilijiuliza viini vifuatavyo. Cha kwanza, je, ni kweli mlalamikaji alijeruhiwa kwa kutumia risasi kama anavyodai? Pili, je, ni kweli kwamba mshtakiwa ndiye aliyemjeruhi mlalamikaji kwa kumpiga risasi? Mahakama hii baada ya kuchambua kiini cha kwanza kwamba je, ni kweli mlalamikaji alijeruhiwa kwa kutumia risasi kama alivyodai hapa mahakamani? Mahakama iliona kwamba kutokana na ushahidi uliotolewa na shahidi namba 2 upande wa mashtaka ambaye alikuwa ni daktari, alithibitisha mahakamani hapa kwamba mlalamikaji alijeruhiwa kwenye mkono wa kushoto kwa kutumia bastola, na baadaye yeye daktari alijaza PF3 ambayo ilipokelewa hapa mahakamani kama kielelezo. Kutokana na maelezo haya, imethibitika pasipo shaka kwamba mlalamikaji alijeruhiwa kwa kupigwa bastola. Mahakama hii iliendelea kujiuliza kiini cha pili na cha mwisho kwamba ni je, mshtakiwa ndiye aliyemjeruhi mlalamikaji kwa kutumia bastola kama mlalamikaji anavyodai? Mahakama hii kutokana na ushahidi wa shahidi namba 3 wa upande wa mashtaka alithibitishia mahakama hii kwamba alimkuta mshtakiwa akiwa ameshika bastola. Vile vile kutokana na utetezi wake mwenyewe mshtakiwa alikiri mbele ya mahakama hii kwamba alitishia watu kwa bastola na kwa bahati mbaya ilifyatuka. Hii inaonyesha wazi kwamba ni yeye aliyemjeruhi mlalamikaji kwa kutumia bastola. Hivyo basi, mahakama hii inamtia mshtakiwa hatiani kwa kosa aliloshtakiwa nalo. Mwendesha mashtaka, makosa ya zamani.
Mheshimiwa Hakimu, hakuna kumbukumbu za makosa ya zamani, ila kwa sababu mshtakiwa amegundulika kuwa Anayo hatia. Naomba mahakama hii impe adhabu kali ili iwe fundisho kwa watu wenye tabia kama hiyo, hasa kwa watu wa mjini Tanga. Asante mheshimiwa.
Mshtakiwa, mahakama hii imekutia hatiani kama ulivyoshtakiwa na umesikia mwendesha mashtaka alivyosema. Je, una sababu zozote wewe za kuifanya mahakama hii ikakupunguzia adhabu?
Ndio mheshimiwa. Najua sitoeleweka na jamii kwa hichi kitendo nilichokifanya. Lakini naomba itambulike kwamba mimi sikutenda hili kimakusudi kabisa. Nimefanya hii yote ili Twende apate kunitambua mimi ni nani kwake. Mke wangu Cleo, naomba nikusanyie kanda zangu zote zile za zamani za Twende. Na uniletee na ile redio yangu ili niwe namsikiliza nitakapokuwa magereza kule. Na 20%. Kwanza naomba unisamehe sana kwa niliyokutendea. Lakini sikutenda haya kimakusudi rafiki yangu. Mimi naomba utambue mimi ni shabiki wako mkubwa sana. Mimi ni shabiki wako mkubwa sana. Na naomba utakapotoa nyimbo yote mpya unikumbuke Twende, mimi ni shabiki wako. Nilifanya hili, ni lazima unitambue. Naamini sasa umenitambua Twende, mimi ni nani kwako. Asante mheshimiwa.
Mahakama inaona kwamba imezingatia utetezi wa mshtakiwa wa kupunguza adhabu, lakini kosa lililofanya mshtakiwa ni kubwa na lingeweza kuleta maafa makubwa. Kwa maneno ambayo amemwambia 20%, hayo ni yeye na 20%, wala hayaingiliani na mahakama hii. Mshtakiwa nimemwona kwamba hakuwa mwangalifu na silaha aliyokuwa nayo. Vile vile silaha alichukua kinyemela nyumbani kwao bila kibali chochote na kuonyesha dalili zozote za ukomavu wa umilikaji wa silaha hiyo. Aliona amebeba kalamu na sio bastola. Natoa adhabu ifuatayo ili iwe fundisho kwa wengine wote wenye tabia ya kutojali kama mshtakiwa. Adhabu na kuhukumu kutumikia kifungo cha miaka 3 gerezani kutokana na kifungu cha sheria namba 241 sura ya 16 kanuni ya adhabu kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Amri: silaha ya mshtakiwa kielelezo P1 kihodhiwe na serikali. Haki ya rufani ndani ya siku 43. Mahakama Kuu ya Tanzania.
Afande, samahani, mwambie dereva aongeze ile sauti kidogo tu muziki.
Hapana, hakuna.
Hakuna bwana.
Afande, yaani kidogo tunasikiliza tu
Hakuna
Hamna bwana.
sauti.
kufunguliwa mziki. Wewe unafunguliwa mziki kama nani?
Unafunguliwa mziki wa nini?
Wakati wewe tayari ni mtuhumiwa. Wewe nenda ukaozee jela huko. Watu tulikutuma sisi. Huyu ni mtuhumiwa anakwenda polisi.
Sababu hata asisikilize lakini aenda kufungwa tu.
Hata akifungwa hakuna kusikiliza mziki.
Hata asikilize lakini ndani tu. Si kama makosa ashayafanya.
Huyu ni acha aendelee kujutia makosa yake. Akaozee jela.
Msaidie tu, msaidie hivi.
Kwani tumemtuma?
Msaidie ajifaraji kidogo.
Afande, samahani, tumpeni fair. Mwache asikilize huyu bwana mziki kwa sababu tayari ameshafungwa, kifungo hakiwezi kubadilika. Mwache kidogo asikilize mziki. Afande, hebu ongeza kidogo sauti ya redio asikilize huyu.